Jumanne ambayo ni siku moja tu kuelekea Jumatano ya moto kweli kweli. Jumatano ambayo itakuwa na mbilinge mbilinge kubwa sana za michuano mbalimbali kwenye mpira wa miguu. Tunazungumzia wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, Dar es Salaam Young Africans kwenye kombe la shirikisho barani Afrika watakuwa Tunisia dhidi ya Club Africain. Wakati huo huo ligi kuu ya NBC Tanzania bara itakuwa pia ikiendelea. Singida Big Stars watakuwa nyumbani ukipiga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati huo huo Azam pia watakuwa vitani katika uwanja wao wa nyumbani pale Chamazi kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji. Ni burudani tu muda wote. Usahau pia Simba Queens watakuwa kule Morocco kwa ajili ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa ya wanawake. Yote hiyo ni Jumatano ya moto kweli kweli. Unashuhudia mbele yangu ama pembeni yangu ni Daudi Yanga. Leo tuko naye hapa tuzungumze naye kuelekea Jumatano hii ya moto kweli kweli, lakini kuna mgeni hapa atatutambulishia mwenyewe Daudi Yanga kwa mara ya kwanza. Kwa nini ameamua kufanya hivi na kitu muhimu kwake? Ukimwangalia Daudi leo ametokea tofauti kabisa, unaweza ukampa wizara na akaiendesha vizuri kabisa. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu Bruno Kalolela, bila kumsahau Jaffa Mipango. Karibu tuzungumze na Daudi Yanga. Bana, vipi?
Ah, salama.
Mambo mazuri?
Mambo mazuri.
Nchi inakwenda.
Nchi inakwenda vizuri na nyie pole pia kwa sababu jua ni la kwetu sote.
Pole kwa jua bana. La kwetu sote.
Ndio.
Vipi lakini tuna mgeni leo bana. Tuambie, unajua watu wa Ayoma wanataka kujua bana.
Bwana huyu bwana huyu ni mamangu mzazi.
We.
Huyu ni mamangu mzazi amekuja kwa ajili ya matibabu kidogo. Ametoka kule nyumbani Songea kule Mbinga, wilaya ya Mbinga Mbinguni kule, amekuja mara moja hapa Dar es Salaam kuja kwa ajili ya matibabu, kwa hiyo niko naye nyumbani. Ndio, huyu ni mamangu mzazi kabisa.
Kwa leo bana unatambulishia mama mzazi.
Huyu ndo mama mzazi na kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza katika kuonekana kwenye kamera za TV za online, Ayoma tuseme ni TV ya kwanza kumuonyesha mama mzazi wa Daudi Yanga.
Mara ya kwanza.
Na ndio.
Bana, ngoja nisogee kidogo hapa nizungumze na mama walau dakika moja tu. Kabla hatujahamia kwa mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kwema.
Kwema.
Pole na safari, karibu Dar es Salaam.
Mungu ametujalia tumesafiri salama na nimefarijika sana leo kukutana na mwanangu Daudi Yanga, na mimi ni mwana Yanga damu.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa hiyo Daudi kumbe amechukua.
Ndio nimemlishisha mwenyewe.
Umemrithisha?
Ndio.
Sasa nyie wazazi nyie kumbe ndo maana hizi timu zinaitwaga timu za urithi hizi.
Hizi za ulisi kabisa, kwenye damu kabisa.
Unajisikiaje unapomuona mwanao namna ambavyo anaizungumzia Yanga?
Kwani nafarijika kwa ninavyomuona kwenye TV, nimefarijika sana.
Vipi lakini baada ya kukutana naye mjini huku pengine hamna chochote ambapo bwana mama mambo ya makamera kamera yana changamoto mwanangu.
Ndo nayafahamu, ndo maana nimeamua kuja ili nishuhudie mwenyewe
Ndio, ndio. Uone namna ambavyo hali ilivyo.
kwa macho yangu kabisa.
Karibu sana mama. Sisi tukushukuru sana mama, na kwa mujibu kwa namna ambavyo Daudi ametuambia kwamba amekuja kwa ajili ya matibabu, tukutakie kila laheri na Mwenyezi Mungu akuweke salama na afya iwe nzuri.
Asante. Nashukuru sana kwa upendo wenu.
Asante sana. Bana Daudi, kumbe vitu umechukua kwa masa hivi.
Naam. Unajua sisi familia nzima, mimi nazaliwa tu huyu mama, mimi tangia nazaliwa sijawahi hata kuveshwa hata nepi nyekundu. Tangia nazaliwa ile mama si huyu mwenyewe anakuambia, nadhani wenyewe mmesikia hapo kwamba yeye mwenyewe Yanga damu.
Bana.
Kwa mimi nepi, unajua leo ukizaliwa mtoto unaveshwa nepi.
Bana nepi unazungumzia nepi hapa?
Sasa mimi sikuwahi kuveshwa nepi nyekundu wala kubebwa na mbebeo nyekundu. Kwa hiyo yani mimi ni Yanga ile kutoka kwa mama. Kwa hiyo mimi nianza kushangilia, nimeanza kupenda Yanga na kushangilia Yanga tangia niko tumboni kwa mama.
Umechukua. Manake mama alishakupa kabisa huyu akija huyu.
Huyu lazima Yanga. Na katika kulialia leo nikiwa mtoto nasikia Yanga, Yanga, ndo hapo hapo Daudi Yanga umo umo.
Yanga. Daudi Yanga. Mama Daudi sisi tunamfahamu kwa Daudi Yanga. Nyumbani kule jina gani ambalo mmemzoea?
Hii ni Daudi, lakini tunaita hivyo ndo Daudi Yanga.
Na nyumbani mshazoea Daudi Yanga tena.
Kabisa kabisa. Yaani
Kashasahau na jina la familia kabisa.
kasahau, na ukitaka kumpata haraka Daudi Yanga.
Daudi Yanga.
Ni kweli.
Mama yake Daudi Yanga, mama yake Daudi Yanga.
Mamake Daudi Yanga popote, hata nipotee sehemu yoyote, hata niende Ulaya ni Daudi Yanga watanijua.
Basi hilo tu.
Basi hilo tu.
Mwanangu kumbe Yanga imekupa vitu vingi sana.
Vibaya mno.
Mpaka mama nyumbani anasema sasa jina lile la familia wamelisahau, sasa ni Daudi Yanga tu.
Wamelisahau kabisa, na kila kona huwa akipita, hata wadogo zangu, baba yangu mzazi, hata akienda kila kijiji kwamba babake Daudi Yanga, babake Daudi Yanga, mama naye kila akienda sehemu, hata yani popote anaposhuka mamake Daudi Yanga, mamake Daudi Yanga.
Mama yake Daudi Yanga.
Hivyo ndio jinsi ambayo imekuwa. Kwa hiyo mimi Yanga nimelisi kutoka kwa mama, na kama unavyoona tabia nzuri nimelisi kutoka kwa mama, kwa sababu naamini kuna wapo katika malezi ya mtoto. Kwanza unajua mtoto analisi kwanza kwa baba na mama.
Sasa kwa uzuri mimi nawashukuru, wazazi wangu wamenilea katika mazingira ya kidini. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenilea vizuri, na mimi niseme sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Mama, mimi naomba nikuulize mama, kipindi wakati Daudi anakuwa kuwa huyu, unajua katika nyakati hizi tunajua timu kuna kipindi zinafungwa na nini. Timu ikiwa inafungwa Daudi anakuwa katika hali gani sana?
Kwanza licha ya kufungwa, yeye mwenyewe alikuwa na ni upenzi sana wa mpira toka shuleni. Yaani toka tuseme toka awali. Anasoma awali, yeye ni mpenzi wa timu zote zile. Baada ya kupata akili kachagua timu moja ni Yanga.
Yanga. Sasa Yanga hii ikitokea siku Yanga imefungwa, huyu anakuwaje wakati kipindi hicho akiwa mdogo?
Alikuwa analia mpaka namtuliza kweli kweli. Yaani mpaka nimpe kiti cha kumtuliza tuliza ndo analizika. Alikuwa hakubali kufungwa.
Kwa mpaka bwana apate zawadi kutoka kwa mama hii.
Alikuwa hakubali kufungwa kabisa.
Zawadi gani ambayo ulikuwa unamwandalia sana kwamba hapa kidogo anatulia hapa?
Zile za yaani akiwa mtoto ni zile biskuti, ndizi ndio alikuwa analizika kidogo kwa kumtuliza, lakini kwa basi alikuwa aliziki kufungwa kabisa.
Ngumu kweli kweli. Alikuwa anakula kweli huyu?
Alikuwa anakula sana, kwa nini asile?
Timu ikifungwa aachi kula lakini.
Lazima mama anapombembeleza lazima akubali anakula kwa kubembelezwa, lakini alikuwa hakubali kufungwa.
Bwana Daudi, bwana kumbe hata kuongea bwana umechukua kwa mama.
Mimi nimelisi kwa mama, hata ukitazama tunafanana sura.
Kila kitu.
Mimi nimelisi kwa baba na mama. Nimelisi kwa wazazi, hata timu zenyewe kupenda, kwa sababu wazazi wangu ndo walianza kupenda timu kuanzia babu yangu, mzee Daudi mwenyewe yani. Kwa sana mimi pia nimelisi jina la babu.
Kwa hiyo umechukua mpaka kwa babu kabisa.
Mzee King Mfalme Daudi, mzee wetu alikuwa babu yangu anaitwa Mfalme Daudi.
Mfalme Daudi.
Jina lake maarufu anafahamika kwa jina la Maguru Chini. Kwa sasa mimi nililisi kuanzia kule, yule ndo akamzaa babangu mimi mzazi, babangu mimi akaja akamuoa mama ambaye ni huyu hapa mzazi, mama akaja akanizaa mimi, wote ni Yanga nzima, yani kuanzia vizazi na vizazi.
Sawa sawa. Yanga ikaja Yanga tu. Huko kwenye matawi, kwenye shina, huko kwenye mizizi, wote ni Yanga tu.
Kuanzia huko ni Yanga tupu mwanzo mwisho.
Sofa unajisikiaje tangu au unakuwa kipindi hicho ukiwa mdogo na nini? Hamna kipindi kimefika ukasema yani mimi bwana kushabikia Yanga kuna naipenda ndio, lakini inanitesa jamani mimi. Yani kama unajuta hivi.
Mimi Yanga haijawahi kunitesa zaidi ya kunipa furaha kila siku, kwa sababu asilimia kubwa tangia mimi na nimezaliwa na kuanza kupata akili mpaka sasa hivi Yanga ndo tumechukua ubingwa mara nyingi zaidi Tanzania kuliko timu yoyote ndani ya Tanzania.
Timu yoyote
Halafu Yanga tunaongoza kumfunga mtani wetu Simba mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote Tanzania hii na dunia hii kwa ujumla.
mara nyingi zaidi.
Alafu vile vile Yanga ni timu ambayo imeshiriki kupigania harakati za kuikomboa Tanzania kipindi kile cha uhuru. Kwa hiyo tuseme nina furaha kubwa kushangilia Yanga na nawashukuru wazazi wangu kwa kuwa na wao walichagua kushangilia Yanga na mimi nikapata urithi kutoka kwao tangia nikiwa tumboni kwa mama.
Sawa sawa. Timu ya kihistoria sasa.
Timu ya kihistoria ni timu ambayo
Kwa hata ukiambiwa kweli hii ni timu yangu ya kihistoria, unajua kweli ya kihistoria.
ni kweli ya kihistoria.
Bana
Na niwashukuru Ayoma TV siku ya leo. Nadhani kwa mara ya kwanza mashabiki wa mpira na watu wengine watajua chimbuko la Daudi Yanga alianza lini kushangilia mpira.
wanajua chimbuko la Daudi Yanga.
Mama kazungumza, huyu ni mama mzazi.
Haya bwana, hongera sana.
Ndio, asante.
Mnakwenda kesho kwenye mechi dhidi ya Club Africain. Matokeo ya bila bila hapana shaka kwenu walau yanawapa nguvu kuona tukipata goli linatusogeza. Wewe kama Daudi, mechi kwanza kiujumla, namna ambavyo uliona walivyokuja kucheza nyumbani na kule ambako mnakwenda ugenini, unaionaje mechi yenyewe?
Mechi ni ya kawaida, sio ngumu kivile. Mechi imekaa 50-50, ila tu mwenye advantage kubwa ya kusonga mbele ni Yanga. Kwa sababu nimesema Yanga kwa sababu kumbuka mchezo wa kwanza dakika 90 za kwanza hapa Dar es Salaam tulitoka bila kufungana, na katika ule mchezo wa bila kufungana, mchezo wa pili tunakwenda kucheza kule siku kesho kule Tunisia. Endapo ule mchezo utamalizika kwa sare ya magoli iwe 1-1 au 2-2, tayari Yanga anasonga mbele.
Inawapa nafasi.
Kwa hiyo basi ikitokea tu siku ya kesho papu Yanga tumepata goli, tayari Club African inabidi wapate magoli mawili. Kwa sababu akisawazisha mpira ukaisha sare ya 1-1, Yanga tunasonga mbele. Kwa hiyo Yanga tuna advantage kubwa katika huu mchezo wa siku ya kesho. Alafu vile vile hata kitokea tunakwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty, Yanga tuna advantage kubwa katika kusonga mbele kwa sababu kwanza tuna golikipa mzoefu wa mashindano ya kimataifa, amecheza mpaka mashindano ya AFCON.
Mshale huyo.
Mdaka Mishale Diala amecheza mashindano ya AFCON, amecheza mashindano makubwa. Alafu vile vile sisi kwa upande wetu kama Yanga tuna wapigaji penalti mafundi wazuri wa kupiga penalti kwa zidi wale wenzetu. Alafu jambo lingine, kama tutakwenda katika hatua ya mikwaju ya penalti, Yanga tutakuwa napiga hizo penalti bila pressure kwa sababu tuko ugenini. Wale watakuwa wanacheza kwa pressure kwa kuwa wako nyumbani kwao kule Tunisia. Kwa hiyo kwa kweli mechi hii kwetu sisi ni advantage kubwa. Kingine, kocha wetu Nabi anatoka katika taifa la Tunisia pale pale.
Yuko nyumbani.
Kwa hiyo yuko kwao. Naona, kwa hiyo yuko kwao na Nabi ndo mwalimu wetu sisi mkuu wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kila kitu cha pale Tunisia kocha wetu sisi anakijua, anajua nini huwa anakifanya.
Akijua.
Kwa hiyo tuna advantage kubwa sana sisi kama Yanga.
Tofauti yake na mechi ambayo mlicheza ugenini dhidi ya Al Hilal, ninyi wenyewe hasa kwenye imani iko namna gani? Tofauti yake yani kwamba hii tofauti na ile mechi ya Al Hilal tulikuwa tunaamini ndio tunahitaji kuvuka, lakini kuna tofauti na hii ya Club Africain.
Utofauti wake, ile mechi ya Al Hilal hapa tuliruhusu goli, wale jamaa walipata goli ambao tukatoka sare ya 1-1. Tayari wale walikuwa na advantage kubwa. Kwa ule mchezo Yanga tulikuwa tunacheza kwa pressure kule Al Hilal, kule dhidi ya Al Hilal, kwa sababu ingetoka sare ya bila kufungana Yanga alikuwa lazima atolewe, wale wanapita kwa kupata goli la ugenini. Lakini hapo ndo tulipokuwa tumekosea kuruhusu goli nyumbani, alafu sisi kule tukana wakati mgumu lazima tupate magoli mawili. Na hiyo ndo utofauti wa mechi hii na mechi ile iliyopita. Hii hapa Yanga nyumbani hatujaruhusu goli na sisi hatujafunga goli. Sasa wale kule wanakibaliwa kizito, na akifunguka tu tukiweka goli shughuli imekwisha.
Kwenye mechi hizi za hivi karibuni, mechi hizi nne ambazo mnakwenda kucheza kwa maana ya nne ya kesho, mecheza mbili dhidi ya Al Hilal. Kidogo changamoto kwenye safu ya ushambuliaji imeonekana na kila mmoja anazungumza la kwake kwenye safu yenu ya ushambuliaji. Wewe ni shabiki wa Young Africans, unajua namna ambavyo safu yenu ya ushambuliaji inavyotengeneza nafasi na vitu vingine kama hivyo. Imani yako iko vipi kwa washambuliaji wenu ambao kule Sudani mbele ya Al Hilal kulikuwa na changamoto hiyo kupata magoli na kutumia hizo nafasi? Imani yako kwenye mechi hii?
Mimi naamini kila jambo linaongozwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waafrika wote, Watanzania wote tukiungana kwa pamoja kuiombea ushindi timu yetu ya Young Africans Sports Club, naamini kwamba kesho Yanga tunapata ushindi. Magoli tutafunga tu, Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Kuna mchezaji yote ambao unaamini kwamba akipata nafasi aidha aanze au aje kuingia baadaye, lakini anaweza kuongeza kitu kwenye kikosi chenu kwa kesho?
Unajua mimi sio kocha wa mpira, na huwa mara nyingi naheshimu sana kazi ya mtu, taaluma ya mtu.
Taaluma.
Kwa mfano wewe ni mtangazaji, mimi naheshimu kwamba taaluma ya utangazaji. Kameramani pale lazima niheshimu taaluma yake ya ukameramani, kwa sababu mimi fani yangu mimi niliyosomea, mimi ingekuwa labda hapa ingekuwa ni mbio za magari, labda masuala ya ufundi mechanics, hicho mimi ningekuwa ni rahisi kuingilia kwa sababu ndo taaluma ambayo nimesomea, masuala ya udereva na masuala ya ufundi na ualimu wa udereva ndo taaluma ambazo nimesomea.
Tafsiri.
Lakini kwenye swala la mpira mimi ni shabiki. Kwa hiyo nikianza kusema kwamba mchezaji fulani awe anatokea benchi, mchezaji fulani awe anaanza, nitakuwa namkosea heshima na wakosea heshima walimu wote wa mpira wa miguu, nitakuwa nawapangia wakati mimi taaluma yangu sio hiyo.
Kuna mchezaji huyu
Kwenye mpira mimi ni shabiki, kwa hiyo kwenye swala la kupanga kikosi ni mwalimu mwenyewe ndo tumwachie kwenye taaluma yake. Kwa hiyo niwaombe hata mashabiki wengine wenye tabia ya kupenda kukosoa sana kwamba wewe mwalimu angempanga fulani, angempanga fulani.
na
Tuheshimu taaluma za watu, kwa sababu kuna kipindi mwalimu anapanga timu anavyoweza yeye, alafu timu inapata ushindi, lakini huwezi kusikia maoni kama hayo kwamba angepanga fulani, angepanga fulani. Kwa vitu kama hivyo tuviache, tuheshimu taaluma za watu, hilo ndo kubwa zaidi. Lakini ingekuwa kama kesho kuna mashindano ya mbio za magari, mimi ningekuambia yule dereva pale alikosea hapa na hapa na hapa.
atakiwa aweke hiki.
Ingekosea labda mtu angetoa ripoti labda ya matengenezo ya gari, kama kuna ripoti moja niliona kwenye mtandao wa kijamii kule Arusha kule kwamba magari ya serikali sio imekufa kitu fulani, inataja kwamba gharama yake kiasi fulani.
Ile niliona ile.
Mimi nikaangalia nikasema ni vitu kama vile mimi ndo uwezo wangu wa kuweza kujua hapa serikali ile ya Arusha ile ndo mimi taaluma yangu kusema hapa serikali imepigwa, hapa kapigwa.
Uwezo wako maana ile video ya mkuu wa wilaya ya Arusha ile. Kwa Mheshimiwa Said Mtanda pale aungekwepo pale ungeambia bwana ile Ford ile inaonekana pale ile
Sio samanili waliosema, huo ndo ukweli. Pale watu wameongeza sifuri mbele, yani tuseme kuna vitu vingi ambavyo pale imefanyika
Watu wanakata
yani wa kukata, watu wanajinufaisha wao bila huruma. Na siku zote mimi nasema upele unampata mtu asiyejua kuukuna, lakini upele ungekuwa unapata mtu ambaye anajua kuukuna, Kwa kweli usingekuwa anaweza kupatikana kirahisi rahisi.
Na kwenye hili unanikumbusha kwamba huyo huyo Profesa Nabi ambao watu wanasema angempanga au angempanga, kuna kipindi mechi inakuwa ngumu alafu anafanya sabu.
Anafanya
Alafu sabu zinakuja zinaitika. Watu wanasema ni master wa sabu.
kama ile mechi ya Azam ya msimu wa mwaka jana, mechi ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku kafanya sabu moja, alimuingiza Makambo. Wakati anaingia Makambo watu wakawa wanamkataa, lakini huyo Makambo akaja akafanya jambo moja kubwa sana kwenye ile mchezo. Fiston Mayele anakuja anaweka goli. Kazi kubwa aliifanya Heritier Ebeneza Makambo, lakini ndo hapo watu mjue kwamba muda mwingine tuheshimu taaluma za watu, hilo ndo kubwa zaidi.
Bana, saizi inaonekana maadui kama wanaongezeka hivi. Mmejipangaje kama mashabiki? Kwa sababu nikijaribu kupitia naona kwenye mechi ile iliyopita watu wengi wanalalamika, lakini kuna video zilikuwa zinaonyesha jamaa mmoja analalamika, wakati alikuwa analalamika sio hatumtaki nani, hatumtaki nani, aliwahi kuwa ana jezi, amevaa jezi yenu, lakini aliwahi kuwa na jezi ya wapinzani. Vivyo hivyo pia mashabiki wa Simba ukiwauliza hivyo wanasema inatokea pia namna hiyo. Maana maadui wanaongezeka. Mashabiki mnajiandaaje kwenye hili?
Unajua, kwanza lazima tutambue kwenye mafanikio, tuseme mti wote wenye matunda ndo unapigwa mawe.
Sawa sawa.
Yanga tunaelekea kwenye mafanikio, lazima tutakutana changamoto nyingi, lazima tukubali kukabiliana nazo. Kuna mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakivaa jezi za Yanga na kwenda uwanjani kuanza kulalamika kwamba hawamtaki mwalimu, mara hawamtaki rais wa klabu yetu Engineer Hersi, lakini wakiwa wamevaa jezi za Yanga kujificha waonekana kama ni watu wa Yanga, lakini wana Yanga tunafahamika, wanafahamika wana Yanga.
Wajifanya wao ni wananchi.
Hakuna mwana Yanga yeyote dunia hii ambaye hamtaki Profesa Nabi au hamtaki Engineer Hersi ambaye ni rais kijana, rais ambaye anajua connection ya mambo ya mpira. Kwa kweli hilo jambo mimi kwangu mimi kama shabiki nguli wa klabu ya Yanga, kama shabiki mkubwa ndani ya Tanzania wa mpira wa miguu, kwa kweli hicho kitu nakijua, huwa siumizi sana kichwa. Nikiona video kama zile najua tu hawa ni watu ambao wanajitahidi kwa ajili ya kuibomoa timu yetu, lakini niseme tu hawataweza na hawatakaa wafanikiwe kwenye hilo. Sisi kama wana Yanga, kama wenye Yanga yetu, kama wenye mpira wetu wa nchi hii, tunatambua umuhimu wa Nabi pamoja na umuhimu wa Rais Engineer Hersi pamoja na makamu wa rais Mheshimiwa Arafati pamoja na kamati nzima ya utendaji kupitia wale wajumbe na secretariat nzima ya wale waajiriwa wa klabu ya Yanga. Sisi hatujaona bado mpaka sasa hivi hakuna kiongozi yote ambaye amefanya makosa yote ndani ya timu yetu ya Yanga, na tunasema tuko nyuma yao. Naamini hii video wataitazama mbele ya shahidi mamangu mzazi, wataitazama hii video leo. Tuseme kwamba mimi kama Daudi kwa kuwawakilisha mashabiki wenzangu wa Yanga, tuseme kwamba tuko nyuma yao. Wapige kazi, wasibabaishwe na mtu yeyote ambaye amekuwa asilimia kubwa ni watu wa Simba, wamekuwa wanapenda kulopoka lopoka maneno ambayo ili ionekane wamelopoka watu wa Yanga, lakini sisi kama wana Yanga wenyewe tunasema tuko nyuma yao, wapige kazi.
Mmejiandaje sasa kukabiliana na watu wa namna hiyo? Kuna mmoja alikuwa anaonekana video yake ilitembea sana ile, hakuna mtu akunitisha hapa, mimi ni komando, mimi nitakuja nitampiga, mtamfanya mtu kitu kibaya hapa, mimi ni komando wa Yanga. Sasa watu kama wale nyie sasa ambao mko kwa ajili ya kuwakilisha uongozi, unajua uongozi kuja kukabiliana na watu kama hawa ambao ni mamluki, tunazungumza kwa njia hizo, inakuwa ni ngumu. Mmejiandaje kama mashabiki kwamba watu hawa sasa ambao tunawatafuta hawa wanaojifanya ni mamluki tuwaonyeshe?
Sisi tumeshajiandaa vizuri. Tena huyo sema komando gani anaguswa kidogo tu anashtuka anageuka. Sasa pale tena kaguswa, pale kaguswa na mtu wa Dar es Salaam, mtu laini laini, akiguswa na sisi watu wa mkoani ambao tumezaliwa mikoani kule, tangia tukiwa watoto tunakula mihogo, tunakunywa uji wa dona, tunakula mihogo ya kuchemsha.
Kagusa tu kile, katekenywa tu kidogo ile. Mihogo mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho, yani si ndo wala mihogo halisi wale ambao yani tuko kijijini kule tunakula ugali wa dona, asubuhi mnakunywa uji, mtoto akiwa mdogo anakunywa uji wa muhogo.
Mpaka sasa hivi ni mihogo tu.
Unaona bwana, sisi angeguswa na watu kama sisi ambalo ngunguli ngangali ingekuwaje? Na bado tutawagusa sana, na bahati yao tutawagusa sana watu kama wale.
Mtawagusa sana.
Juzi yule kaguswa nyuma kidogo, tunasema mimi komandozo anaogopa nini? Kwa hiyo sisi tutawagusa sana hilo. Hilo wakawe wakijua, yani mechi yote ya Yanga, sisi sasa tutakuwa na dili nao hao. Kwamba tukiona tunaongea tunakaa nyuma yao pale.
Unagusa.
Unagusa tu. Unaona?
Ageuke.
Akigeuka tu anapewa. Ndio jinsi itavyokuwa.
Bana, hii mbinu hii sio mchezo hii.
Hiyo ni mbinu. Kwa hiyo wakae wakijua kabisa, kama unajua komando afu ukomando wenyewe hata depo hujaenda, hata hujakimbia hata miezi 6 tu JKT, au hapo nasema tu komando gani muoga. Sasa wataguswa sana, tena wataguswa na sisi watu tuliozaliwa mikoani. Sio wala chips.
Wale watu wa mjini wala chips.
Sio watu wa mjini wala chips mayai mayai hao.
Sisi tuliokula miogo ambayo kijijini tumekulia na ugali wa dona, sitawagusa sana nyuma.
Ndio tutagusa sana.
Hiyo wakae wakijua kabisa.
Sasa
Waendelee tena kulopoka lopoka kwenye vyombo vya habari kwenye mechi za Yanga kwamba sio mara Yesu hivi. Tunawaambia kabisa ile wakae wakijua kabisa tutawagusa sana.
bana, zungumza na mashabiki wenzako wa Young Africans kuelekea kesho ambapo kila mmoja ana nafsi yake inajua inachohisi. Mwingine anaamini kwamba pengine nafasi ni ngumu, mwingine anahisi kwamba yes nafasi bado ipo, kama wewe ambavyo unazungumza. Zungumza nao wananchi.
Kikubwa kila mwana Yanga, kila Mtanzania kupitia imani ya dini yako tuiombee timu yetu ya Yanga kesho ipate ushindi. Naamini kuna watu katika timu yetu ya Yanga kuna watu wa dini tofauti na madhehebu tofauti, wapo Waislamu, wapo Wakristo wenzangu na wapo wapagani pia. Naamini kwamba hawakosi kwa sababu Yanga ni timu kubwa ina watu wengi. Sasa kupitia imani ya dini yako, naomba siku ya kuanzia leo tuendeleze maombi kwa wale Waislamu kupitia dua, na wale wapagani kupitia imani ambayo wao wanajua huwa wanafanyeje wao. Tuhakikishe timu yetu ya Yanga iweze kupata ushindi siku ya kesho, tuweze kufanikiwa kuvuka katika hatua hii, tuende katika hatua ya makundi. Hilo ndo kubwa zaidi. Mimi langu kubwa ni hilo tu kwa sisi ambao tuko huko Tanzania ambao hatujasafiri na timu kutokana na sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Tuungane pia na wale ambao wako na timu kule, viongozi wetu na wachezaji wote, tumtangulize Mwenyezi Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kwa sisi Wakristo tunaamini kwamba Biblia inatusaidia sana, tutumie sana katika Biblia, tujikite kwenye imani yetu ya kidini, tuhakikishe siku ya kesho tunaiombea timu yetu maombi mazuri ili iweze kupata kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Bana, ngoja mimi nimalize na mama hapa. Mama, kesho Yanga wanacheza. Wewe kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia Yanga, unaifahamu Yanga. Mechi yenyewe kwa ufupi unaionaje namna ambavyo itakuwa?
Mimi sina hofu na timu ya kesho sababu nina imani kabisa watafunga na watafunga kweli. Na maana nina imani na timu ya Yanga wako imara.
Kesho watafunga.
Na mimi kuanzia leo hii nipo kwenye maombi ili wafanikishe.
Kuanzia leo ni maombi tu kwa ajili ya kesho.
Maombi kwa ajili ya kesho ili warudi na mafanikio mazuri.
Kwa hiyo Yanga tutarajie kuiona makundi kombe la shirikisho.
Kabisa kabisa.
Bana mama, mimi nikushukuru sana na kila laheri.
Mungu ametujalia na mimi nimefarijika sana leo kukutana nanyi.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Chochote cha kuambia mashabiki wale ambao wanamfuatilia mwanao Daudi Yanga?
Hawataweza. Huyu yupo na Mungu.
Yuko na Mungu.
Yupo na Mungu katika dhehebu la Kikristo, huyu yupo na Biblia muda wote.
Wale wanaotaka kushindana naye.
Kwa hiyo nayo hiyo Biblia ukiwa na imani inamsaidia sana.
Sawa sawa. Inamsaidia.
Ni kweli kabisa.
Mama, mimi nikushukuru sana.
Asante, asante.
Bana, ni mama yake na Daudi Yanga. Leo tumepata nafasi murwa ya kuzungumza naye yeye pamoja na mwanaye Daudi Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Club Africain. Lakini hapana shaka tumepata kufahamu namna ambavyo Daudi uyanga Yanga wake, namna alivyoanza toka anakuwa na Yanga yake mpaka sasa hivi, mpaka nyumbani sasa hawajui lile jina lingine, wanajua tu Daudi Yanga mwanzo mwisho. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Asante kwa kuitazama Ayoma Media.